Ni takriban wiki 2 baada ya Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua walihudhuria maombi katika kanisa la Lari katika kaunti ya Meru, ambapo walitoa onyo kali kwa uongozi wa kaunti ya Meru kwa kujihusisha na malumbano wakisahau kuhudumia wananchi waliowachagua. Wito wao huenda uliambulia patupu.
Mama wenu hapa wa kaunti afanye kazi ya kaunti, si ndio? Na uunganishe hawa watu wote, waunganishe wawe kitu kimoja, tusiwatenganishe, hawa ni grupu hii, hawa ni grupu hii, tuunganishe hawa watu wote ndio tuweze kwenda pamoja.
Governor na deputy governor, siku mlitafuta kura, mlikuwa mnapendana, mnatembea pamoja, mnaongea lugha moja. Sijui ni shetani gani ameingia kati yenu, na huyu shetani lazima tumuondoe.
Malumbano kati ya gavana wa Meru Kawira Mwangaza na naibu wake Mutuma Isaac umechukua mkondo hatari, huku rabsha na uharibifu wa mali ulishuhudiwa katika hafla ya kampeni ya Okoa inayoongozwa na Mwangaza eneo la Igembe Kusini, sadfa ikiwa ni ngome ya naibu wake Isaack Mutuma. Kulingana na anwani ya gavana katika mtandao wa Facebook, amedai kuwa waziri wa kilimo Mithika Linturi amechochea vurugu ambayo imesababisha ng'ombe aliyokuwa ameikabidhi familia maskini kufa katika kampeni yake ya Okoa. Vurugu hiyo imejiri wiki moja baada ya makao ya naibu gavana kuzimiwa usambazwaji wa stima, jambo lililomkera na kulalamika katika redio ya Meru FM. Wanahabari waliokuwa katika hafla hiyo hawakusazwa, kwani gavana Mwangaza aliagiza vifaa vya kunasa habari wapokonywe na kupelekea baadhi yao kujeruhiwa vibaya. Wakati huo huo, waziri wa usalama wa ndani Kindiki Kithure kupitia mtandao wa kijamii ametoa wito wa amani katika ulingo wa kisiasa eneo hilo na kuagiza waliotekeleza vurugu hizo kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Je, wakazi wa Meru watafaidika lini na maendeleo?